Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tutaingia na sala nyingine ya sunna ambayo ni sunnatu al-isha, sunna ya Isha. Ndugu zangu Waislamu, lam yathbut, hakuna uthibitisho wote katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba alikuwa kabla ya kusali sala Isha akisali sunna qabliya maalumu, illa mahadhu atanaful, illa ikiwa mwenyewe utajikaribisha na kujikurubisha na kusali sunna basi sawa, lakini hakuna sunna maalumu iliyohusishwa ya kabla sala ya Isha. Wa umum qawlihi, na itaingia kama ni sunna tu kwa kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema baina kulli adhanaini salah, baina kila adhana mbili, yani baina adhana na iqama, katikati pale kuna sala. Ama sunna ya Isha baada ya fardhi sala Isha, fahiya rak'atani, ni rakaa mbili, ratibatani thabitatani, hizi ndio rakaa mbili zilizothibiti kusaliwa baada salati al-isha kwa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake. Nazo ni rakaa mbili kama vile salati al-maghrib baada faridha. Baada kushasali faridha Isha, basi inuka moja kwa moja tena na kusali na kutekeleza sunna ya baadia ambayo ni rakaa mbili. Lakini sunna hii ndugu zangu Waislamu inaanguka na kuto kusaliwa tena katika hali aljam'i baina salatain, katika hali ya kukushanya baina sala mbili, yani salati al-maghrib ukakushanya na salati al-isha. Basi tena pale baada ya salati al-isha hakutakuwa tena sunna pale ya baadia, bali utasali salati al-witri na kukamilisha sala zako na kuendelea na mambo mengine. Lakini kama unataka ichelewesha salati al-witri mpaka usiku, basi vile vile hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo uthibitisho uliopo katika sunna ya Isha ni baada Isha. Baada ya salati ya Isha kuna sunna ambayo ratiba. Ama kabla ya salati ya Isha unaweza ukasali mwenyewe na kujikaribisha mbele ya Mtume, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu wa ahkam.